Usaliti. Busu la usaliti au kwa Kiingereza the kiss of betrayal. The kiss of betrayal. Na utashangaa imetoka wapi? Naomba mkiri tusomee Luka 22, Luka 22, Luke chapter 22 verse 47 and 48. Waambie leo ni hiyo busu la usaliti.
Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 47 na 48. Alipokuwa bado anaongea, kundi la watu likaja likiongozwa na yule aliyeitwa Yuda, mmoja wa wale mitume 12. Yuda akaenda kumsalimu Yesu kwa kumbusu. Lakini Yesu akamwambia, "Yuda, je, unamsaliti Mwana wa Mtu kwa kumbusu?" Neno la Mungu.
Neno la Mungu, sifa kwako Yesu Kristo.
Sifa kwako
Sasa unaona Yuda anakuja kumbusu Yesu, lakini hili busu anakuja kumpatia si busu la upendo, si busu la ukweli, bali ni busu la kumsaliti. Na ndio niliwaza siku moja wakati reading nilisikia mwaka huu ndio niliwaza, nikaja na hiyo topic busu la usaliti, na nikatamani nifundishe. So wakati nilialikwa nije kufundisha hapa, sema jamani, nitakuja kufundisha hili kwa jumuiya mpya na naomba litusaidie. Hata kama jumuiya mpya tujiulize ni kwa namna gani naweza kuwa na msaliti Yesu kwa busu. Hili busu la kusaliti liko kwa aina nyingi sana, liko maeneo mengi sana. Unaweza fikiri ni Yuda peke yake, lakini ukitazama utaona Yuda walikuwa nakula pamoja na Yesu, walikaa na Yesu, alitenda miujiza pamoja na yeye, akawatuma akafanye kazi yake. Yuda ni mmoja wanaokuja kumwambia Bwana, Bwana, kwa jina lako mapepo yalienda. Yaani anasifia kazi kubwa, wanacheka, lakini anapanga kumuuza. Wako pamoja, ana smile na yeye, lakini anapanga kumuuza. Sasa mimi na wewe tujiulize kwenye maisha ya familia, kwenye maisha ya kazini, kwenye maisha ya jumuiya, kwenye maisha ya barabarani, ni watu wangapi wana smile na wewe ama una smile nao na unawapangia nyuma? Hilo litakuwa neno moja ya busu la usaliti. Utapata hata kwenye ndoa kuna usaliti mwingi siku hizi, lakini si ndoa ya jumuiya mpya, jumuiya mpya safi, Christ the King. Lakini kule nje ndoa nyingi zina shida. So utakuta kuna busu nyingi. A husband is cuddling somebody else's wife. A wife is cuddling somebody else's husband. Na hiyo busu si ya kweli, ni ya usaliti. Kwa maana ni kama kumsaliti mme au mke. Ninatamani leo tuangalie hili busu, tule tukamlaumu Yuda sana, nami nikaa na busu busu. Tujiulize kwa nini tumekuwa Wakristo, kwa nini tumeingia kwa jumuiya mpya. Mimi naamini kabisa tuko kanisani ili twende mbinguni. Ndio biashara moja kubwa. Ama kuna biashara nyingine mkili kwa jumuiya hii? Biashara kubwa ni kwenda mbinguni. Biashara kubwa ni mimi na wewe kusaidiana tuondoe busu za usaliti ili tuwe na busu za kweli ambazo zinatuelekeza mbinguni. Ndio biashara kubwa tuko hapa. Na ndio maana tuko kwenye jumuiya. Iwe ni jumuiya ndogo, iwe ni kubwa, biashara ni moja. Christ the King, jina la nguvu sana. Na wapongeza tena kama jumuiya mpya na kuombea na kuwaomba tung'ang'ane tuweze kuishi tumpendeze Yesu, je tukampatia busu hizi ambazo za usaliti zinatendeka kila mahali. Nimenukuu maeneo kadhaa. Unaweza kukuta hata watu kwenye baa wanakunywa pamoja, mwingine anapanga kumuua mwingine kwenye baa. Ama ifanyike jamani? Na wanacheka pamoja, wanakunywa pamoja, anasema pewa kama tulivyo, na nakupangia maovu. Hizo zote ni aina za busu. Kazini unakuta best friend yako pengine anakuchongea kwa bosi wako.
Hizo ni busu ambazo ina friendly smile, lakini iko na nia mbaya. Enda kwenye barabara zetu. Jana kulikuwa na documentary moja kuhusu polisi. Kama ni polisi nisamehe, polisi wengine ni wazuri sana, lakini wengi jamani, siku hizi ni kuokota taxes. Yaani unaenda nje ya police station wako pale, na wakati kama wamekasirika, anakusmailia. Naona toka kama umesmile. Hiyo ni busu. It's a kind of a smile which is not real. Wakati unatoa hautoi kwa moyo safi, kwa sababu unaumia ndani, na imekuwa ni kama kawaida siku hizi. Nilikuwa naambia mke wangu jana wakati naona hiyo documentary, namwambia hata matatu wamekuwa na ingenious ways. Siku hizi sehemu fulani za nchi ukiingia kwenye matatu, akaribia mahali polisi wako na vituo vinajulikana, anashuka matatu, anarudi nyuma, anakunja mia, anaichomelea mahali. Akija kusimamisha gari, askari haji tena kwa huyu driver, anazunguka, anaenda anachomoa, inapita. Jana Nairobi wanasema kutoka Kayole, si Kayole ama wapi, kufika town kuna vituo karibu vinne vitano, kwenda na kurudi. Yaani akienda akirudi 1,100 kadhaa zimeenda, mia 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 mia. Na mtu anayekutoesha hiyo anacheka na wewe. So really, kumbuka Kenya is a Christian nation. Ni taifa la Wakristo na haya ndio mambo yanayoendelea. Sijui kama wanaofanya ni Wakatoliki au sio Wakatoliki. Wanaofanya ni wanajumuiya Christ the King ama ni watu wa nje. Ndio tujiulize, mimi nahusika namna gani? Busu hili limetendeka wakati wa tunaelekea kwenye Pasaka, wakati ule wa mlo wa mwisho. Huyu Yuda yuko na hela mfukoni, lakini anapanga kumuuza Yesu. Yesu anawasafisha mguu, anapanga kumuuza. Wanakula mkate pamoja, mwili wa Kristu, anapanga kumuuza. Yuko kabisa na Yesu, amekaa na Yesu miaka 3, wamekula pamoja, wamekaa pamoja, miujiza pamoja, anatenda kazi, analeta ripoti, lakini bado anamsaliti Yesu. Naweza kuwa niko jumuiya na niwe na mbusu Yesu kwa busu la usaliti. Ndio nijiulize mimi mwenyewe leo Steve, ndio wewe ujiulize kama mwanajumuiya, kwenye Ukristo wako kuna haya mabusu ama tumewacha? Na kama hatujawacha, Mungu hana haja na historia. God is not interested in your history. Mungu hataki kujua jana ulifanya nini. Mungu ana haja na leo. Kama jumuiya, majukumu ya jumuiya inachukua namna gani? Ni njia moja ya kumpatia Yesu busu la usaliti. Majukumu yakija, unasema ni akina Mukiri au ni akina ndugu yangu, mimi sipo. Itakuwa Yesu, mimi nimevalia, naonekana mwanajumuiya, lakini siko kwenye kazi yake, najifanya nipo lakini sipo. Sitakuwa na tofauti na Yuda. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Hebu tusome, twende kwa Waamuzi 16, Waamuzi 16 mstari wa 18 hadi 21. Waamuzi, Judges 16 verses 18 to 21. Tunapoangalia haya mambo in many areas. Yako maeneo mengi. Hata kazini utaenda unatafuta kazi, hauna kazi. Yule anayesaidia kupata kazi anakuambia leta 20,000. Yeye ako na kazi, wewe hauna kazi. Na unaambiwa utafuta ndio utafutie kazi. Na pengine anajua hata hana uwezo wa kutafuta. Wewe unampa 20,000 anacheka na wewe na anakusmailia huko nyuma amekudunga kisu mgongoni. Haya mambo yanatendeka every day. Tuna smile na watu lakini wasaliti. Hizo zote ni busu za usaliti. Tumsifu Yesu Kristo.
Mbele.
Ehe, hebu soma tusikie.
Waamuzi sura ya 16 mstari wa 18 hadi 21. Basi Delila alipoona kwamba Samsoni amemwambia siri yake yote, akawaita wakuu wa Wafilisti akawaambia, "Njooni safari hii moja tu, maana Samsoni ameniambia siri yake yote."
Sasa huyu jamaa Samsoni, Mungu amempa uwezo na amempa siri, yuko kwenye nywele. Na anayejua siri hii kusoma Biblia vizuri ni mama yake peke yake. Hata baba yake hajui siri. Wakati mama aliambiwa siri ya mtoto, baadaye wakati malaika alirudi, mama akamwambia mzee siri, alitaja mengine yote, hakutaja siri ya nywele. Anayejua siri hii ni mama na mtoto, hajaimwambia mtu. Amepewa mabusu, amepewa malabigdali, mpaka ametoa siri. Huyu mama, huyu dada Delila amejaribu mara kadhaa inashindikana. Mpaka anamwambia nilifikiri unanipenda, kumbe haunipendi. Kwa nini uniambii mahali nguvu yako ipo?
Nieleze nguvu yako iko wapi, kama unanipenda kweli. Yaani mpaka yualia anafanya kumbusu akidanganya kwamba anampenda, kumbe ako na lengo. Lengo ni ajue nguvu zake ziko wapi ili achotewe pesa. Kwa hivyo anambusu kumuuza, ni busu la usaliti. Tumsifu Yesu ngapi? Tumsifu Yesu Kristo. Ni mara ngapi ya mambo yanatendeka kwenye mashirika yetu? Ni mara ngapi yanatendeka kwenye majumuiya? Ni mara ngapi yanatendeka kazini? Ni mara ngapi yanatendeka kwenye ndoa? Ni mara ngapi yanatendeka hata kanisani? Ndio swali la kujiuliza, ni wapi nimekuwa Delila? Ni wapi nimekuwa Samsoni kwa kupewa busu la uongo nikatoa siri ambayo sikufaa kutoa? Ndio swali la kujiuliza siku hii ya leo. Delila anawaambia njooni. Ameniambia sasa ukweli. Njooni mara hii moja, kwa maana walikuja mara nyingi wanapata ni uongo. Anamfunga kwenye kamba, wakija Samsoni anakata kamba anawapiga. Anajaribu kwa njia tofauti, wakija Samsoni bado ana nguvu. Wakati huo ametoa siri, na Delila anawaambia ametoa siri, nimembusu kweli kweli mpaka ametoa siri. Njooni mara hii moja. Endelea.
Wakuu na Wafilisti wakamwendea Delila huku wamemletea fedha walizomwahidi. Naye Delila akamfanya Samsoni alale usingizi magotini mwake.
Inasema magoti, ya Kiingereza inasema kwenye paja. Yaani alilala kwenye mapaja, busu. Akalala kwenye mapaja akatulia. Yaani amedanganywa na busu. Akalala kwenye mapaja akatulia, ikawaje? Endelea.
Akamwita mtu amnyoe vile vishungi vyake saba. Kisha Delila akaanza kumtesa Samsoni kwa kuwa sasa nguvu zilikuwa zimemtoka. Delila akamwambia Samsoni, "Samsoni, Wafilisti wanakuja kukushambulia." Samsoni akaamka usingizini huku akifikiri kwamba atatoka na kujiokoa kama hapo awali. Kumbe hakujua kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amemwacha.
Mwenyezi Mungu alikuwa amemwacha. Shida ya hizi busu za usaliti ni kwamba tunapoteza Mungu, tunapoteza uwepo wa Mungu, tunapoteza neema za Mungu, tunapoteza baraka za Mungu. Na ndio kama wanajumuiya tuko hapa kusaidiana ili hizi busu tuziweke kando, ili tuishi kulingana na mapenzi yake, tupate baraka za Mungu. Unajua Ibilisi kazi yake huwa anapenda kusema ni kwamba shetani kazi yake ni kutengeneza keki la tope, anachukua mchanga na maji atengeneza keki, anaenda Naivas, ananunua sugar icing, anachapa juu ya keki la tope, anakuletea mzee, anakuimbia happy birthday. Na ndani ni nini? Tope. Ndio kazi ya shetani. Ndivyo alivyomdanganya Adamu na Hawa. Anaambia Hawa, Mungu alisema ukila tunda utakufa. Anaambia hautakufa. In fact utakuwa kama Mungu. Ni kitu sweet tena, ni kama busu. Wewe utakuwa tena utakuwa mkubwa kuliko mume wako. Akaingizwa box. Na ndio Ibilisi anafanya kila wakati. Hapa amemtumia huyu Madam Delila. Sasa Mungu amemwondokea Samsoni. Ile nguvu ya Mungu aliyokuwa naye hana naye tena. Ndio maana zile dreads zimekatwa, ile siri imetolewa, nguvu zimemwacha, anaamka akifikiria atashinda, kumbe yuko peke yake. Ni Wakristo wangapi leo hii wamebaki bila Mungu? Ni Wakristo wangapi wamebaki? Unajua ule mkebe wa Blue Band, eh? Ukichukua ule mkebe wa Blue Band upake kwenye mkate vizuri, watoto wanajibamba. Ile siku Blue Band itaisha, kile kikopo kuchukua weke pale juu, itaendelea kusoma Blue Band. Watoto wakiingia watakuwa lukaluka Blue Band, lakini ndani God is good.
All that.
Wanajumuiya wamekasirika. Hii game imekuwa ya juu, eh? Ndio jumuiya ya mke. Ndio jumuiya ikue. Kenya, we are 80% Christians. Kenya. Even more, maybe 85. 80 or 85% Christian. Lakini utafiti inaonyesha kwamba few years back that we are number 3 most corrupt in the world. 80% Christians, number 3 most corrupt in the world. Nani corrupt?
Christians.
Wa Kristo. Lakini si wa ni wa kule nje. Ndio hiyo challenge kwa ajili ya hizi busu za usaliti. The keys of betrayal kama ile ya Yuda. Ndio hapa Delila amepata nafasi.
Anasema njooni mara moja na mje na zile hela. Ametoa siri, Mungu amemwacha. Akaamka.
Wafilisti walimkamata, wakamng'oa macho, wakampeleka Gaza, wakamfunga kwa pingu za shaba na kumlazimisha kufanya kazi ya kusaga unga huko gerezani.
Jamaa aliyekuwa na nguvu sasa amekuwa ni mfungwa, anafanya kazi ya nguvu, hana macho, ametolewa kwa ajili alipewa busu la usaliti akakubali. Sasa ni mimi na wewe tujue mbinu za shetani ili tusije tukambusu ibilisi. Unajua mara nyingi ukiuliza mtu nani anaweza kubali kubusu ibilisi, hakuna mtu anakubali. Siku moja nikiwa Uganda, nilikuwa nafundisha kwenye parokia moja, tumeshaenda na mkili kwa hiyo parokia. Sasa nikawa nafundisha, ilikuwa ni crusade kubwa. Nikauliza watu, si tumeumbwa na sura na mfano wa Mungu? Akasema ndio. Nikauliza, na shetani ana sura gani? Watu wakaanza kudescribe, ana pembe, sijui ana macho moja kubwa hapa, makucha mabaya mabaya, sura mbaya. Nikauliza, na huyo shetani akija hapa mnaweza kumkiss? Kila mtu akasirika, hakuna mtu anayetaka kiss shetani. Nikaambia, na akija hapa katikati yetu kuna mtu atasimama hapa? Akasema a, kila mtu atatoroka. Nikaambia, na kama katikati yetu, saa hiyo nimeandaa mhudumu mmoja amevalia kama shetani, amevaa mapembe, amevaa kikitu hapa mbele, amepaka sijui nini, anakaa black kabisa, amefunika na leso, amekaa kwa crusade katikati ya watu. Nikasema leo shetani ametutembelea. Ndio huyo, na watu wakaanza kugeuka kila mtu. Wakati jamaa alitoa shuka, unajua watu walitoroka crusade. People ran away. Before they realized it's actually just a hoax. Watu walikuwa wanakimbia elekea kwenye gate, ndio wakaimagine haiwezi kuwa shetani, wakarudi. Lakini mtoto mmoja mdogo wa primary school alitoroka, hakurudi hiyo crusade. Alienda kwa nyumba yao, akaingia bedroom ya mama yake na akafunga. Watu wanamwambia jamani, njoo nje, alikataa kutoka. Huyo mtoto ilibidi aende akaombewe maumivu ya ndani. Nikaambia watu tungeogopa shetani hivyo, tungeokoka leo sisi wote twende mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani shetani anaogopewa. Lakini ajabu ni kwamba huyo ambaye tunamuogopa ndio huwa tunambusu. Wakati Eve anakula tunda na Yesu yuko hapo, shetani yuko hapo, alikuwa anabusu nani? Shetani. Anytime I move away from Christ. Wakati Samsoni alikubali lile busu, anadanganywa na mwanamke na anakubali na anatoa siri ya Mungu, ameenda upande wa adui shetani, ameanza kumbusu shetani. Na ndio maana ameng'olewa macho, kwa maana uwepo wa Mungu haupo tena, nguvu ya Mungu haipo tena. Ni mara ngapi anatendeka? Ni mara ngapi hata kazini inabidi niuze mwili wangu nipate kazi? Nitapata kazi ndiyo, lakini nimemuuza Yesu, nimembusu adui shetani. Ni mara ngapi natendeka? Ni mara ngapi hata university zetu wasichana au vijana inabidi afanye ngono ndio apatiwe marks nzuri? These are things that are happening, but many a times we are shy speaking about them. Yanatendeka tu, lakini tunaogopa kusema, na ndio mambo yaliyo kwenye society yetu leo. Ndio maana tuko 80% Christians, lakini number 3 most corrupt. Mungu asaidie kama jumuiya ya Christ the King, tusaidiane huu mwanga wake. Hata ikibaki chuma bado inawaka. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu asaidie ili mwanga uwake. Jamani, kama hatuendi mbinguni hamna kazi. Huwa nikiongea na watoto wadogo napenda kuambia, huwa napenda kuwauliza, what is your dream? What is your vision? Na hawa wana dreams nyingi sana. I want to be a lawyer. I want to be a pilot. I want to be an engineer. But I always remind them, if you are a lawyer who's not going to heaven, it is rubbish. If you are an engineer ambaye huendi heaven, it is rubbish. If you are a neurosurgeon na huendi heaven, it's rubbish. Kama wewe ni mwanajumuiya ya Christ the King na hujaamua kwenda mbinguni, it is rubbish. Kwa sababu hizi vitu zitaisha, huu wakati utapita. Kibaki ameenda ama hajaenda? Nimekuwa na kijana mmoja nilikuwa nimekaa naye pale, akaambia aki hiyo wealth yote ya Kibaki. Anasema hiyo, naambia he carried nothing. Absolutely nothing. Kirubi alienda, alikuwa tajiri kiasi gani? Kijana wangu alibeba nyumba ngapi Kirubi? Mutula Kilonzo Senior aliendanga na ile shamba yake Manzoni, ako na simba wake pale, chui, swara. Akitaka kufanya sports aoni Man U na Chelsea, Anafungulia simba, anafungulia swala, anasema kimbiza, anawocha kikunywa kaikai. Mzee wangu wakati alienda alibeba simba wangapi? Saitoti kwa ndege alikuwa na masanduku ya pesa, wanajumuiya. Alikuwa na masanduku ya pesa, tena aenda kanisa Katoliki kutoa mchango. Kwa akili yake alikuwa anapiga picha bila atapigiwa makofi. Hakujua siku yake imefika. Ndege inachomekea juu. Tuliona kwa TV pesa zinaungua. Mama alichomoka na noti ngapi? Uliza jirani yako, utachomoka na nini wewe? Ambie jirani yako, mtumikie Mungu. Yaani tujenge roho zetu na nafsi zetu. Mwanadamu ni mwili, mwanadamu ni roho, mwanadamu ni nafsi. Body, soul and spirit. Mwili, nafsi na roho. Huu mwili ni wa dunia hii ya kuonekana, kazi yake inaisha. Huu mwili wanakumbusha watu ni sanduku inayokubeba wewe. Wewe ni nafsi na roho, wewe utaishi milele, lakini mwili huu kazi yake unaishia duniani, hautaubeba. Huu mwili utazikwa, utaoza, utanuka, utaliwa na mchwa. Ambia jirani yako, na hii suti yote destination mchwa. Akiwa na dunia sio mtashtukia. God is good. Tusiporudi kwa Kristo mfalme, tumtumikie kwa roho na kweli, tutakuwa tunadanganyana hapa. Majukumu ya Mungu, je, nafanya furahi? Wakati wa michango ndio nitatoroka ama niko jumuiya mpya? Unajua jumuiya yetu imekataa kuwa kwa nini? Wale wanatuma jumuiya yetu wachache wakija, wakipata tu kwa tano, wanasikia fundraising 200,000 watu watano, wanakimbia, wanarudi ile kubwa yenye ulihama wewe. Wanaingia huko wanapotelea huko. Yaani wamekuja kadhaa. Tunapewa wakija kila watu wachache wanatoroka kwa sababu majukumu. Nashukuru Mungu nyinyi mmejikaza pamoja na jumuiya mpya. Naomba ujitoe zaidi ukijua kwamba kazi unayofanya shambani mwa Bwana, majukumu unayofanya, kuna anayeona sirini, analipa ya sirini na yake ni ya milele, sio ya muda. Jipe moyo, ng'ang'ana, busu za usaliti tuondoe in whatever form. Nimeshare in very different forms. Hao mabusu ya usaliti tuangalie ni wapi na apply kwa maisha yangu mimi binafsi Steve. Ni wapi na apply kwa maisha ili nirekebishe, nijue ya kwamba anytime ambaye naenda kinyume na Ukristo na mbusu shetani. Hebu soma First Kings, eh? Tuangalie Wafalme, First Kings chapter 11 verse 3 to 8.
Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 3 hadi wa 8. Solomoni akawa na wanawake 700, wote mabinti wa kifalme, na masuria 300.
Concubines.
Hao wanawake wakampotosha. Maana alipokuwa mzee, wake zake walimpotosha hata akaitumikia miungu mingine, wala hakuwa mwaminifu kabisa kwa Mwenyezi Mungu Mungu wake, kama baba yake Daudi alivyokuwa mwaminifu. Solomoni alimtumikia Ashtarothi aliyekuwa mungu wa kike wa Wasidoni, na alimfuata Milkomu, chukizo la Waamoni. Hivyo Solomoni alitenda maovu mbele ya Mwenyezi Mungu, wala hakufuata kwa ukamilifu matakwa ya Mwenyezi Mungu kama baba yake Daudi alivyokuwa amefanya. Juu ya mlima ulio mashariki ya Yerusalemu, Solomoni alijenga mahali pa kumtambikia Kemoshi, chukizo la Wamoabu, na mahali pa kumtambikia Moleki, chukizo la Waamoni. Kadhalika aliwajengea wake zake wote wa kigeni mahali pa kufukizia ubani na kuitambikia miungu yao.
Neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Suleimani ndio mwenye amepewa hekima kubwa kuliko wanadamu wote duniani. Mungu amempendelea, amempa hekima ya juu zaidi. Hii hekima imeondolewa na nini? Na busu la usaliti. The moment aliacha njia za Mungu, akaanza kuoa wake wengi tena wa kigeni. Wakati ule ilikubalika kuwa na wake wengi, sio kama wakati wetu. Walikubaliwa kuoa wengi, lakini Mungu aliwaonya msioe wake wa kigeni, kwa maana watafanya mabudu miungu ya kwao.
Na ndio vile ninavyokuonya wewe mwanajumuiya, wewe Mkristo leo, usifuate mila na tamaduni za wapagani. Umekuwa Mkristo, umeanza mila mpya na Kristo. Usifanye mambo kwa ajili watu wanafanya. You know, many people do, they say everybody is doing it. Ambia jirani yako, you are not everybody. Yeah, we are not sisi tumekombolewa kwa damu ya nani? Ya Yesu. Ndio maana tunaitwa jumuiya ya Kristo Mfalme, yaani jina la nguvu. Tuna jina la nguvu sana. Huu Suleimani na hekima yote na maarifa yote, watu wanatoka South West na kuja kumsikiliza, yote ilipotoshwa na busu la usaliti. Ni mara ngapi natendeka kwa maisha yetu? Hata saizi Kenya tuko kwenye wakati wa election. Wanasiasa wangapi watakuja na vitu, kaunga, pesa kidogo, umpigie kura. Hiyo si kuhongwa, hiyo si busu, ni kind of a busu. Huo unga baada ya kumpigia kura hutamuona tena. Je, are we praying asking God, nifanye nini? Mungu nielekee vipi? Ama nikaunga ama ni kabila langu? Je, tunasali kama Wakristo? Tunamuuliza Kristo mfalme, we mapenzi yako ni nini? Kama Wakristo inafaa tuchaguane kulingana na vile unavyoomba, kulingana na vile Mungu anavyokuongoza. Ukienda kwa neno la Mungu, Mungu amepatia maadili ya mfalme au kiongozi anafaa kuwa mtu aina gani. Ukisoma kitabu cha Titus na mengine, hata First Timothy chapter 3 verse 1 to 7, utaona Mungu anakuambia kiongozi anafaa kuwa mtu aina gani. Sasa wewe unapochagua MCA, unapochagua governor, unapochagua MP, unafaa kwenda kwa yale maneno usome, uangalie Mungu anasema kiongozi ni aina gani. Ni njia moja ya kudesign. Unaangalia zile qualities, unauliza, je, Mukiri anaye? Je, dada yangu anaye? Je, ndugu yangu anaye? Pale Mungu ataanza kusema na wewe, lakini sio kabila langu, sio kaunga, busu la usaliti. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani tujaribu tuwe tuned kwa Mungu, tuweze kuelewa mapenzi yake ni nini, kwa maana dunia leo imeoza, njia za mikato zimekuwa ni kama njia sahihi, na wakati unang'ang'ana ufuate njia iliyo sawa, unaonekana wewe ndio mpumbavu, unaonekana wewe ni kikwazo, kwa sababu watu wanataka uconform, but you can stand with Christ. As long as Christ is on your side, you are more than a victor. Isaiah 8, 9 and 10. Isaiah, hebu soma hiyo Mukiri. Isaiah 8 huwa inanitia nguvu. Huwa inanitia nguvu sana ning'ang'ane nibaki na Kristo. Hata kama jumuiya yote itanikana, lakini baki na Kristo ni heri kuliko niende na jumuiya tuangamie pamoja.
Isaya 8:9 na 10. Unganeni enyi watu wa mataifa, nanyi mtafedheheshwa.
Watu wa mataifa ni watu wasiomjua Mungu. Watu wa taifa la Mungu ni watu wanaofuata anavyosema Mungu. Mtu ambaye hafuati neno la Mungu ni mtu wa mataifa. Yesu anasema anayesikia neno langu na kulitii ni kama mtu anayejenga nyumba yake kwenye mwamba, lakini anayesikia na kukosa kutii anajenga nyumba yake kwenye udongo. Upepo ukija, mvua ikija, inachotwa. Nyumba yangu naijenga wapi? Nyumba yangu ya imani. Ndio maana huyu Kristo mfalme huyu tumwigeni yeye, tutafuteni kumjua, tumpende, tumuishie ili tuweze kuwa upande wake. Utaambia maadui zako, unganeni watu wa mataifa, nanyi mtafedheheshwa. Haijalishi ni wangapi, as long as you're with God you're always a victor. Tumsifu Yesu Kristo. Walipomua msalabani walidhani wameshinda, kumbe badala yake injili inasonga mbele. Endelea.
Sikilizeni enyi nchi za mbali duniani, jiwekeni tayari na kufedheheshwa. Naam, kaeni tayari na kufedheheshwa. Shaurianeni pamoja, lakini itakuwa bure. Fanyeni mipango, lakini haitafaulu, maana Mungu yu pamoja nasi.
Fanyeni mipango lakini haitafaulu, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. All you need, mwana Christ the King, is God to be on your side, period. That's all you need. That's all we need. God to be on. Na ndio maana amechinjwa sadaka, ndio maana amekufa. Baada ya ile busu la Yuda amechinjwa sadaka ili akuokoe aliokoe. Basi tuwe upande wake daima ni washindi. Hata kama watu wanakupangia, usiwe na hofu. As long as you're with God, you're a victor forever. Tumsifu Yesu Kristo. As long as you're with God, you're a victor forever. Busu za usaliti zimemaliza watu wengi. Ni watu wengi wameuawa kwa ajili ya neno love, wengi.
Yet love is God. God is love. Love is of God. Yet hili neno upendo limeua. Kwa maana upendo mwingi ambao uko kule nje si wa kweli, ni busu la usaliti. Upendo huvumilia, upendo hauoni mabaya, upendo hauna chuki, upendo hauna wivu, lakini upendo wa kule nje kumalizana. Ule upendo si wa kweli. Shetani ulijaribu kuiga vya Mungu, anachukua cha Mungu anakibadilisha. Ndio maana hata anaambia Yesu wakati mmoja kwa Luka ngapi? Wakati mmoja anaambia Yesu ni abudu nitakupa mali yote. Luka 4 mstari wa 5 hadi wa 8. Anamwambia Yesu ni abudu nikupe mali yote. Tena Yesu mwenyewe ndiye ameumba vyote. Shetani anamwambia niabudu nikupe mali yako. Amesahau ni ya kwake. Yeye mwenyewe ameumbwa na Mungu. Alikuwa ni Lucifer mkuu wa kwaya mbinguni, lakini amegeuka, amechukua hali tofauti ya dhambi. Shetani ni hali ya dhambi. So mimi ninapochukua hali ya dhambi na kuwa mshetani, ndio maana neno nasema atendaye dhambi ni wa nani? Atendaye dhambi ni wa nani? Jirani yako ni wa nani? Unazungumza na nguvu sana, kuja pole pole tu. God is good. Hebu tusikie anaambia Yesu nini shetani?
Yesu akamjibu, imeandikwa, utamwabudu Bwana Mungu wako na kumtumikia yeye peke yake. Ibilisi akamchukua mpaka Yerusalemu kwenye mnara wa hekalu, akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atawaamuru malaika wake wakulinde, na tena watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa mguu kwenye jiwe.
Umeweza mstari wa?
Meza wa nane.
Oh, nitaka watano mpaka wa 8, sorry.
Aha. Kisha Ibilisi akamchukua hadi mahali pa juu, akamwonyesha kwa mara moja falme zote za ulimwengu.
Watano.
Huyo shetani akamwambia, nitakupa uwezo juu ya falme zote hizi na fahari zake, kwa maana nimepewa hivi vyote, nikitaka kumpa mtu ninaweza. Hivi vyote vitakuwa mali yako wewe kama ukiniabudu.
Imagine anaambia mwenye mali, anaambia muumbaji amwabudu ampe mali. Ni watu wangapi dunia leo wameingia Illuminati? Ni watu wangapi dunia leo wameingia devil worship? Kwa maana shetani anawaambia nitawapa mali hii mniabudu, na watu wanamwabudu. Tumepigiwa simu nyingi sana hapo ofisini. Mara nyingi tunaambiwa njoo, Mukiri njoo, Steve njoo. Kuna vijana wako hapo wamekosea, alikuwa anaenda kwa ile pale ile hall iko pale. Wamekuja hapa by mistake. Tunaambiwa jamani, njoo msaidie huyu mtoto anataka kutoa mama yake sadaka kwa ajili ya pesa. Maana shetani anambia nitakupa hii pesa niabudu, nitakupa mali hii yote. Yesu alishinda kwa kumwambia shetani, imeandikwa, imeandikwa, mtu anafaa kumwabudu Mungu wake peke yake. Badilisha mawe ya mikate, imeandikwa, mtu aishi kwa mkate pekee. Jirushe utashikwa na malaika, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Uliza mwanajumuiya mwenzako kama hujui imeandikwa wapi, utaambia shetani imeandikwa wapi. God is good. Ndio maana nimekuja kuwa challenge. Najua ni jumuiya changa, but I've come to challenge you because spiritually haijalishi umekuwa kwa jumuiya ama Ukristo miaka mingapi, haijalishi umemjua Mungu kwa muda gani, haijalishi. Yaani unaweza anza leo na Mungu akakutumia kuliko sisi wote leo. God ahesabu miaka ati Mokiri amekuwa hapa 10 years. Mungu anaangalia utayari kama mwanajumuiya. Mungu anaweza tumia huyu mtoto huyu amuinue aanze kutoa unabii huyu mtoto. Mungu anaweza tumia, anasema kama mtanisifu na kuniabudu, haya mambo yatafanya nini? Haya mambo yatafanya nini? Sijui atatoa wapi mdomo, lakini anaweza. Mungu anayemwambia Lazaro aliyekufa anaoza na nuka, inuka, tembea, ndio huyo Mungu tunayemwabudu. Ndio Mungu mwenye uwezo wote, ndio Mungu mwenye nguvu yote. Tumwamini, tumuishie, tumtumikie, naye atatubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati.
Mungu ni mwema na
Tusidanganywe na vitu vya kuisha. Usimwache Mungu au muasi Mungu kwa ajili ya vitu vya kuisha. Vinafanya tunachukiana, vinafanya tunakuwa na plastic smile, busu za usaliti, zinafanya wanafamilia hawaongeleshani, zinafanya mandugu wanauana. Kijana anamaliza baba, mama na watoto ndugu zake ili abaki na mali. Watu wanaiba mpaka pesa ya corona.
Yaani pesa imeingia kwenye akili, imetuchanganya. Usikubali kuwa vile wewe kama mwanajumuiya. Kama unamfuata Kristo unajua kuna uzima wa milele. Tusiwe kama tajiri pumbavu. Alikuwa ni party after party. Leo hii Elia anaambia Lazaro, nimwagie tone moja ya maji. Tone moja ya maji. Yule jamaa alikuwa na sherehe kila siku. Alikuwa na maisha ambayo pengine unaangalia unatamani leo. Lakini leo ukapewa nafasi uchague tajiri mpumbavu au Lazaro, wangapi watachagua tajiri mpumbavu? Wangapi Lazaro? Lazaro. Jamani, mnachagua maskini. God is good. Yuko na uzima wa milele. Na hiki ndio kitu ambacho Yesu amefilia msalabani. Natamani kwa dakika moja au mbili, alafu fanye sala fupi tumalize, utafakari njia hii ya msalaba. Tuko kwenye kipindi cha Easter bado. Amepigwa busu la usaliti ili achinjwe sadaka. Lakini yote yalikuwa kwa mpango wa Mungu ili wewe uokolewe, mimi niokolewe. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mimi na wewe tunastahili kufa. We deserve to die. Kwa maana ndio mshahara wa dhambi, na Mungu hadanganyi. Na Mungu akaona ni lazima uokolewe, na haungekombolewa na kiumbe chochote ambacho kiko chini ya utawala wako. Mwanadamu aliumbwa atawale fedha na dhahabu na wanyama wote. So their value, their worth is much less than your worth. Hauwezi enda kukomboa Mercedes Benz kwa kutoa pikipiki. Au unaweza toa Benz na pikipiki? Boda. Hawezi. Kwa maana value yake ni ya chini. Ndio maana wewe haungeokolewa na damu ya mbuzi wala kuku. Waebrania 14 nasema damu ya mbuzi na ya ng'ombe na ya kuku haiwezi ondoa dhambi ya mwanadamu kwa sababu value yao ni chini ya wewe, your worth is much higher. Hata kama malaika angeshuka achukue mwili, hangekuokoa kwa sababu kwenye hierarchy ya Mungu mwanadamu yuko juu ya malaika. Malaika hakupewa utawala, wewe ndio ulipewa utawala. Damu ya mwanadamu mwenzako haingekuokoa kwa sababu kwa Mungu value yetu ni the same, haingekuokoa. Sasa ili wewe uokolewe, ili wewe uwe redeemed, lazima ungeokolewa na value ambayo iko juu yako, na hakuna kitu kingine, ni damu ya Yesu peke yake. Pigia damu ya Yesu makofi jamani. It's only the blood of Jesus. That is why he had to come. Hakuna damu nyingine ingekuokoa. Hebu muone msalabani, ujiulize kwa nini ameteseka. Kwa ajili ya busu za usaliti, kwa ajili ya kumbusu Ibilisi toka wakati wa Adamu na Hawa, kwa ajili ya watu wa Sodomu na Gomora kumbusu Ibilisi. Ndio maana Mungu amemwachilia mwanawe pekee, amemtoa sadaka ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tafakari safari hii, na unapotafakari, naomba ujiulize, ninapoendelea kutenda dhambi, ninapoendelea kuishi kwa ajili watu wanaishi, ninapoendelea kufanya kwa ajili watu wanafanya, je, sio Yesu anayemsulubisha? Aliteseka kwa ajili ya dhambi, nothing else. All this is because of my sins and your sins. As long as naendelea kuishi maisha ya dhambi maksudi, namsulubisha Yesu tena na tena. Kumbuka kivalishwa taji la miiba, anadungwa na miiba, anatokwa na damu. Kumbuka anabeba msalaba mzito, dhambi zako, dhambi zangu. Anapigwa mijeledi, kichapo cha umbwa, anapigwa makofi, anatemwa mate kwa uso. Mama, umewahi kutemewa mate kwa uso? Kwa uso live. Can you imagine? Masia alitemewa mate na akavumilia ili ya kuokoe aniokoe. Upendo kiasi gani? Mijeledi yote nalia, anavumilia. Alikuwa na uwezo wa kuwamaliza, lakini amekuja kuwaokoa. Anasema pamoja na madharau yote nitavumilia. Ndio maana amenivumilia, amekuvumilia, na pamoja hata leo bado namtemea mate kwa dhambi zangu na zake. Ndio maana anavumilia. Anaanguka mara tatu, anainuka. Damu inamtoka mwili mzima, anavuliwa nguo, damu inavuja mwili mzima, vidonda vinafunguka, damu inatoka. Hiyo ndio passion of Christ, kichapo cha mbwa. Anavuliwa nguo, anabaki uchi wa mnyama. Kanisa tunaona aibu, tunavalisha kanguo hapa, hakubaki na chochote, hakubaki na chochote, alibaki uchi wa mnyama. Wakati mmoja nikauliza padri, kwa nini hakuona aibu? Akaniambia ni kwa sababu dhambi ndio inaleta aibu. Hana dhambi. Adamu na Hawa kabla atende dhambi walikuwa wanakaa uchi, hawakuwa wanaishi. But the moment dhambi imeingia, ndio aibu inaingia. Ndio maana Yesu hakuona aibu.
Ilikuwa jambo la aibu, lakini alivumilia ili akuondolea aibu, aniondolea aibu. Siku moja nikaambia mtoto mmoja mdogo kaje mbele na t-shirt, akakuja na mzee mmoja amevaa shati safi na tai. Kale katoto nikakamwambia kavue shati, kakavua haraka bila kuuliza swali. Yule mzee nikamwambia, mzee, naomba uvue shati. Akaniangalia hivi, akaangalia chini. Mzee, naomba uvue shati. Akasema, akaniangalia, sema unafikiri sina akili nzuri? Nikamwambia, mzee, nimesema shati, nimesema suruali. Akasema siwezi. Kwa nini? Aibu. Nikamuuliza, wewe unaona aibu kutoa shati, sio suruali, shati mbele ya watu 20, watu 100, 200 wakati huo, unaona aibu? Masia alivuliwa nguo zote mbele ya dunia nzima na hakuona aibu because he loves you and he must save you. Pigia Yesu makofi jamani. Pigia Yesu makofi. Jamani, hao ni ya Yesu ama ni ya Sabibu wa makofi? Jumuiya ya Yesu Mfalme. Tumsifu Yesu Kristo. Akavuliwa uchi wa mnyama, anawekwa kwenye msalaba, askari anachukua misumari juu ya inchi ngapi na nyundo kubwa pa. You can imagine the pain. Anapigiliwa misumari kwa ajili ya dhambi zangu na zako, alafu niendelee kutenda dhambi na nijiite mwanajumuiya ya Christ the King tena na tena maksudi, bado nampigilia misumari tena. God forbid. Mungu anisaidie na kusaidie ndugu yangu. Tusimsaliti Yesu tena. Sio Yuda tu alimpiga busu, hata leo tunampiga busu kwa madhambi, hasa zile dhambi tunatenda kwa maksudi. Misumari inalia, anainuliwa juu kwa msalaba, yuko uchi, ameshikiliwa na misumari. The only thing that is hanging on, holding him, misumari. How much pain? Na leo nimrudishe hapo na nijiite Mkristo tena, Christ the King jumuiya. Yaani amening'inia, ameshikiliwa na misumari. Akienda hivi kidogo, you can imagine the pain of my sins and your sins. Askari anakuja na mkuki, anamdunga kwenye ubavu mpaka kwenye moyo, damu inatoka, damu inaisha, maji yanafuata. Maji hayawezi toka kama kuna damu bado, kwa maana yatachanganyika na damu, itakuwa damu. Ukiona maji inatoka, inamaanisha tone ya mwisho ya damu iliisha, ndio maji yakatoka. That is how much you are worth. Every drop of the blood of Jesus. Akachinjwa sadaka ndio niokolewe, ndio uokolewe. The passion of Christ, passion to save you and me. Alafu nijirudishe kwa matope tena. God forbid. Tusimame dakika moja tufanye sala fupi tumalize. Funga macho yako tu dakika moja na sali sala fupi. Funga macho tu. Maisha yangu nayajua, Mungu anayajua. Yako nayajua, Mungu anayajua. Mungu hafichiki. Jicho lake Biblia inatuambia ni mara 10,000 ya mwanga wa jua. The eye of God is 10,000 times the light of the sun. Anaona kila mahali na kila kitu. Hata zile busu ambazo tumetoa kwa giza tukasema tu kuonekana, Mungu alikuwa hapo light. Hasa wewe ndani ya moyo wako omba msamaha kwa zile busu ambazo umetoa ambazo ni za usaliti. Mme akitoka nje ya ndoa huwa ni kama kumpiga mke kisu kwenye mgongo. Mke akitoka nje ya ndoa akiwa na busu mwanaume mwingine ni kama kumdunga mwake kwenye mgongo. Napotenda dhambi ni kumdunga Yesu kwenye mgongo. Tunamdunga na kisu na ilhali amekufa kwa ajili yetu. Muombe msamaha Mungu mwenye huruma na rehema nyingi. Muahidi kubadilika. It's a choice. The wonderful thing about God, halazimishi. Utasikia haya yote, lakini at the end of the day anakuambia amua. Hata kulazimisha, ndugu yangu, dada yangu. Uamuzi ni wako, ni wa kwangu. Je, nitaendelea kumpiga busu za usaliti ama nitaamua kubadilika kuanzia leo? Angalia mateso aliyepitia. Angalia kichapo kama cha mbwa kwa ajili ya dhambi zako na zangu. Angalia mijeledi vile inavyolia. Hebu sikia sauti ya misumari kwenye masikio yako. Ona damu jinsi inavuja, anavuliwa nguo, madondo yote yanafumuliwa, damu inamwagika. Hiyo damu ikuoshe leo, hiyo damu inioshe leo, hiyo damu ikufungue leo, hiyo damu ikuponye leo. Tubadilike. Mungu saidie, achilia neema Bwana. Tumekusaliti mara nyingi, mara nyingi naangalia Yuda na sahau sisi. Hata Daudi ambaye after God siku moja alimsaliti, alilala na mke wa mtu alafu akamwambia yule askari, Lakini alibadilika, alikaa wiki nzima hakula chakula, akawacha kitanda chake kalala kwenye sakafu, toba, akabadilika. Biblia inatuambia hakutenda hiyo dhambi tena. Eti hebu na sisi leo Bwana utuwezeshe. Hauangalii historia yetu. Maria Magdalena alikuwa ni kahaba mkubwa, lakini wakati mmoja alikutana na neema yako, akashirikiana naye akabadilika. Hebu leo tushirikiane na neema ya Mungu, tubadilike, tuwe wana Christ the King kweli, tufanye kazi ya Mungu kwa moyo wote na kuondoka kwenye busu za usaliti in whatever area of our lives. Iwe ni kazini na msaliti bosi yangu, na msaliti mfanyikazi mwenzangu, iwe ni mfanyikazi wa nyumbani, mshahara wako namchelewesha kwa wiki mbili, ukicheka kule kando, hiyo busu ni ya usaliti. Iwe ni mtu unayemdhulumu, dhuluma yote unayetoa ukijua unacheka, ni busu la usaliti. Mungu atuhurumie, samehe. Kwa kila wakati tunamuuza, maisha ya hongo imekuwa ni kawaida. Yesu Kristo, tuoshe kwa damu yako, tuondolee udhalimu huu wote Bwana. Achilia neema tu wa Kristo kweli, hasa wana Christ the King jumuiya, jina la nguvu, Kristo mfalme, umeshinda dhambi na mauti. Nasi tuwezeshe kama hii jumuiya, hata wale ambao hawako, ndoa zetu, watoto wetu, wajukuu, familia zetu, kazi zetu, biashara zetu, uwe ndani ndio tuwe washindi daima. Umetuambia leo kwenye Isaia, tusiogope maadui wanapanga nini, kwa maana uko upande wetu daima, sisi ni washindi, utawafedhehesha. Saidie Mwokozi, tutumainie, tukuamini. Yesu Kristo, nyosha mkono wako uponyaji na nguvu. Wanajumuiya haya, Kristo mfalme, achilie uponyaji, hata wapendwa wao nyumbani na wale hawakufika, Bwana achilie uponyaji. Aliye mgonjwa sehemu yoyote ya mwili, Bwana achilie uponyaji na kufunguliwa. Aliyefungwa na nguvu za giza, ninavunja kwa jina lako Yesu. Nang'oa minyororo yote ya laana, ya dhambi, ya mauti, ya nguvu za giza, nang'oa yote, nafunga chini ya msalaba wako mtakatifu. Waponye nafsi zao, ponya roho zao, ponya miili yao, ponya mtu wa ndani na hata wa nje. Miili yetu ikutukuze, ni hekalu lako. Ishi ndani ya miili hii ikutukuze Bwana. Tamaa nyingi za dunia tuondolee, utupe kiu ya utakatifu. Tuishi vyema hapa, tuwe washindi daima hapa duniani mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa ukuta wa moto tulinde na familia zetu. Maroho yote ya revenge na counter attack tunafunga na kuweka chini ya msalaba wako mtakatifu. Daima tuwashindi Kristo mfalme mpaka tufike kwako. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini. Amin. Kwa jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Ndugu mpendwa, nakushukuru sana kwa kuendelea kutazama channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu. Kwa sasa naendelea kutoa angalau fundisho moja kila mwezi, napozidi kujiombea ujazo, uwepo wa Mwenyezi Mungu na mwelekeo wake. Niombee nami niendelee kuombea ili Mungu akutumizie matamanio ya moyoni mwako na uweze pia kujua mapenzi yake, kuishi kulingana na mapenzi yake. Endelea kutazama channel hii, tutakutana kwenye fundisho lijao ndani ya mwezi huu au mwezi ujao. Mungu akubariki sana na kupenda, na Yesu anakupenda zaidi. Bye bye.